Wa magazeti moja kwa moja, naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema bangi sasa yalimwa misitu ya hifadhi. Teknolojia ya umwagiliaji yatumika Moro, Tarime, Arusha, Iringa, Ruvuma, Simiyu. Na kulia pale kuna ile picha almaarufu kama mjani. Haya, Kaijage aanza kazi neki na uchaguzi Januari 22, atangaza majina ya wagombea ubunge, udiwani ya manispaa ya Ilala ya Bano utapeli Pugu. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema tusikate tamaa, ndiyo kauli yake waziri mkuu wa zamani mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa alipokuwa akizungumza na vijana wa Chadema waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Sindano ya kung'atwa na nyoka shilingi 750,000. Mtazamaji wa Channel 10, nunua upate nakala yako. Haifahamiki kama ni hapa hapa Tanzania ama nje ya nchi. Na nyoka mwenyewe mfano wake umewekwa pale, cobra swila. Haya, Zanzibar Leo, polisi kujiweka kila pembe Christmas, yapanga kumimina ulinzi maeneo yote. Haya, habari nyingine nasema wasichana wasiozwe wapewe elimu. Huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi na walezi kuacha hiyo tabia. Uhuru lenyewe linaandika Uhuru weekend, daladala 100 kusafirisha abiria kwenda mikoani. Haya, Bukuku, hii ni habari ya kuhuzunisha sana katika tasnia ya habari. Bukuku aacha simanzi kwa tasnia ya habari. Huyu ni mwandishi wa habari mwandamizi wa siku nyingi sana. Bukuku, kwa wale ambao wanafuatilia habari, ndio alikuwepo katika sakata lile la waziri wa mambo ya ndani ya kipindi kile walipopigwa walipokwenda kupigia picha magereza. Bukuku, na kukumbusha tu mtazamaji ambaye pengine kidogo ulikuwa ufahamu habari zake, mwandishi wetu wa habari amefariki jana baada ya kupata ajali usiku wa kuamkia jana. Polisi ya nasa wanne kwa ujambazi da. Polisi ya nasa watuhumiwa wanne kwa ujambazi da. Yatoa tahadhari ya ulinzi kwenye sikukuu. Jambo Leo, sauti ya jamii. Kingunge anasema uchaguzi mwaka 2020 mgumu. Awashauri wapinzani kuhakikisha katiba mpya inaandikwa. Lowassa akubali yaliyopita si ndwele, sasa aganga yanayokuja. Haya, kuna habari tena hapa ya huzuni ya mpiga picha Mpoki Bukuku kufariki dunia. Lema sasa kula Krismasi gerezani. Ukurasa wa pili linaandika hilo. Majira, gazeti huru la kila siku linasema ukawa mambo yageuka magumu. Vyama vyashindwa kusimamia makubaliano ya kusimamisha mgombea mmoja ni katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 20 nchini. Haya, Magufuli aapisha viongozi, amfariji Askofu Pengo. Mtanzania fikra ya kinifu lenyewe linaandika neki yafungua pazia mikutano ya hadhara. Kamati za maadili zinaundwa katika ngazi mbalimbali ambapo zitakuwa na jukumu la kusimamia utekelezaji wa maadili katika kipindi chote cha kampeni. Aya, Masha anasema sijutii kuhama CCM. Huyu ni aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi katika utawala wa serikali ya awamu ya 4, Lawrence Masha. Daily News. Daily News linaandika kuhusiana na bei elekezi ya gesi asilia imeingia katika mzozo. Linaandika gazeti hili, mamlaka ya udhibiti katika paragrafu ile ya kwanza, mamlaka ya udhibiti wa nishati ya maji na ya mafuta EWURA litaamua kupandisha bei ama kushusha bei ya gesi hiyo asilia, wakati serikali yenyewe ikilenga kuboresha upatikanaji wa umeme na mahitaji ya gesi hiyo asilia. Haya, pata nakala yako uingie kwa undani. Pichani anaonekana Rais John Magufuli akizungumza na Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Katoliki Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Mkuu huyo wa nchi akiwa na mke wake Mama Janet walimtembelea nyumbani kwake Kurasini kufuatia kifo cha dada yake. Haya, kuna habari nyingine hapa inasema majaji wa mamlaka rufani wala kiapo. Habari nyingine kushoto pale, polisi kuimarisha ulinzi wakati wa Christmas na mwaka mpya. Michezo. Kwanza na gazeti hilo hilo la Daily News, Yanga yang'ang'aniwa yashindwa kuiengua Simba kileleni. Kocha Azam Anajiamini kuwa timu yake itapata mafanikio katika michuano ya Afrika. Pichani mshambuliaji wa Yanga Amissi Tambwe akigombania mpira na wachezaji wa African Lyon Baraka Jafari na Hamadi Manzi kushoto wakati wa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara jana katika dimba la Uhuru. Mchezo huo uliisha kwa sare ya 1-1. Picha hiyo maridadi kabisa imekongoliwa na mwanadada Raheli Palangio. Kuna dada wanaweza, wakiwezeshwa siku hizi wanaweza tu wenyewe. Haya. Mtanzania, Yanga yapunguzwa kasi na African Lyon. Haya, Simba vitani kwa JKT Ruvu. Kuna kibonzo hapa. Jamaa anamuuliza mwenzake, umejiandaa vipi na sikukuu? Mwenzake anamjibu, naenda baa kutafuta hasira. He? Jamaa anajibu, sasa hasira za nini? Jamaa anaendelea, nalewa alafu nakasirika ili nisiulizwe pesa ya sikukuu. Ah! Huu mfano gani kwa baba bora wa familia? Haya, twende kazi. Kifurushi kimegoma. Yanga ya kwama kukaa kileleni. Haya, Mourinho aishutumu Chelsea kwa kupaki basi. Yeye anasahau. Kweli kuna msemo wa lugha ya kigeni unasema what goes around comes around. Yeye ndo alianzisha mchezo wa kupaki basi. Wenzake leo anapaki basi analalama. Huyo ndo mzee wa maneno mengi huyo. Haya, Jambo Leo. Yanga ya jipunja kukaa kileleni. Haya, Simba JKT Ruvu vitani. Sikiza, kuna kibonzo cha hiki kijamaa kinaitwa Kipisi. Kijamaa kama unavyokiona hapo, yani shepu yake bwana ujamaa huyu. Yani jamaa na kichwa kikubwa. Yani mimi napenda sana kutolea mfano wa ile sindano ya kirungu kwa wale sisi wazee wa zamani. Sindano ya kirungu ilivyokuwa unaijua shepu yake. Ama angalia ufunguo wa gari ulivyokaa shepu yake. Ndio shepu ya ujamaa. Asa anauliza, huyu refa ana kibali kweli huyu? Sasa wewe Kipisi, refa mzalendo. Kibali kitoke wapi? Haya bwana, twende kazi. Tunaanza na gazeti, tunaendelea na gazeti la Uhuru. Uhuru linaandika sare ya zua balaa Yanga. Haya, ajibu atimkia Misri. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo linasema ZFA Pemba yaitega Mwenge. Ni katika sakata la mwamuzi waliyemkataa. Kocha Azam atamba kufika mbali CAF, Belhanda kuzikosa fainali AFCON. Huyo ni kiungo Nice ya huko Ufaransa. Tanzania Daima, sare Yanga ya mponza Cannavaro, makomando wamshushia kipigo, wamtuhumu kugomesha mazoezi. Haya, Simba 4G kama kawa leo, linauliza hilo gazeti hilo. Habari Leo linaandika Yanga ya banwa mbavu. Haya, Simba Azam Football Club mguu sawa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Twende gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa linaandika Simba wamecheka. Hiyo ni kufuatia sare ya jana hiyo ya wapinzani wao wa jadi pale baada ya kung'ang'aniwa na wale vijana Afrika ni bao 1-1. Haya, Ibrahim Ajibu apewa vidonge vyake. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, kapagawa. Nani huyo? Ni Mourinho alalamika Chelsea kupaki basi. Ndio yale nilokuambia kwenye gazeti lilotangulia, yeye ndio aliuasisi huo mtindo huo. Sasa wenzake wanafanya, ishakuwa tabu, ishakuwa so. Haya, Emmanuel Eboué anakuambia nilifika mahala nilitaka kujiua. Huyo ni mchezaji wa zamani wa klabu za Arsenal, Sunderland na Galatasaray ya Uturuki. Haya, kuna kibonzo hapa kingine. Anaonekana dada hapa, mashallah. Ameongoza, ametangulia mbele, kuna mwamuzi yuko nyuma. Dada huyu mashallah chura. Haya, Mwagito. Dada anamuuliza jamaa, umesema ulikwenda kuchezesha mechi, mbona nilikuja na nimemuona akichezesha refa mwingine? Leo utanieleza vizuri wewe. Kumbe unaonekana ni mume wake huyu. Haya, jamaa anajibu, mimi nilidaka mpira kwa makusudi kabla haujaanza, nikapewa kadi nyekundu. Mwagito janja janja tu, ushastukiwa hapo basi. Haya, championi Kafu yafuta mechi ya Simba versus Yanga. Habari nyingine anasema polisi wamkamata Msuva, Cannavaro ataka kuzichapa. Simba inagonga inasepa kimtindo. Aya, kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika Mourinho aukubali mziki Chelsea, Oscar akamilisha usajili wa kufuru. Ndivyo haya. Kuna mzuzu kibonzo kingine cha mwisho, Captain.